Huu majira ya saa 12 jioni tulimpoteza kiongozi wetu shupavu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme katika moyo ambao kitaalamu unajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi 2021 na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa katika hospitali ya Mzena ambapo aliendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Kwa mujibu wa sheria mazishi ya viongozi wa kitaifa, nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 21 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Aidha, mipango ya mazishi itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 20, yaani siku ya Jumamosi, mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utatolewa hospitali ya Jeshi Lugalo na kupelekwa katika kanisa la St. Peter pale Oysterbay kwa ibada na baadaye kupelekwa uwanja wa Uhuru kwa kuagwa na viongozi. Tarehe 21 wananchi wa Dar es Salaam wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na baadaye mwili utasafirishwa kuelekea Dodoma. Tarehe 22 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa rasmi jijini Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi na siku hii itakuwa siku ya mapumziko. Tarehe 23 mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli utaagwa pale Mwanza na baadaye kusafirishwa kuelekea Chato. Tarehe 24 ni siku ambayo wanafamilia na wananchi wa Chato na maeneo jirani wataaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tarehe 25 shughuli ya mazishi kufanyika baada ya ibada katika kanisa Katoliki pale Chato. Siku hii pia ni siku ya mapumziko. Ndugu wananchi, kutakuwa pia kuna vitabu vya maombolezo ambapo watu wote watakaopenda kwenda kusaini vitabu hivyo wataruhusiwa kwenda. Kwa hapa Dar es Salaam kitabu kitakuwa katika ukumbi wa Karimjee. Dodoma kitabu kitakuwa Nyerere Square. Lakini pia ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje hapa Dar es Salaam na ofisi zote za ubalozi wa Tanzania nje zitakuwa pia zina vitabu hivyo. Lakini kwa Chato kutakuwa pale kwa mkuu wa wilaya patakuwa pana kitabu cha kusaini. Kwa Zanzibar ni jengo la zamani la Baraza la Wawakilishi na ofisi zote za wakuu wa mikoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya Tanzania nzima zitakuwa na vitabu hivyo. Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, naomba tu tupokee kwa masikitiko msiba huu uliokuta taifa letu, na hatuna budi ila kusema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Baada ya taarifa hiyo, ndugu wananchi, sasa naomba mniruhusu kidogo nizungumze nanyi baada ya kiapo cha urais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Ndugu Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Abeid Amani Karume, Rais mstaafu wa awamu ya sita pale Zanzibar, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo si siku nzuri sana kwangu ya kuhutubia taifa, maana nimeelemewa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu na mzigo mkubwa mabegani kwangu. Kiapo nilichokula leo tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Tutatafuta wasaa mwingine hapo baadaye tuzungumze, tukumbushane na tuwekane sawa juu ya mambo mengi yanayohusu taifa letu na mustakabali wake na matarajio yetu ya siku za usoni. Mniruhusu basi leo niseme machache sana kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, mtakumbuka tarehe 17 Machi nikiwa Tanga, kwa mara ya kwanza nilipata fursa ya kulihutubia taifa katika hali ya udharura na kutoa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Nilitumia fursa ile kuwajulisha juu ya msiba mkubwa uliofikia nchi yetu kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu mpendwa na amiri jeshi wetu mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Nikiri kuwa si jambo ambalo nilikuwa nimejiandaa nalo wala kulitazamia. Ni jambo ambalo hatujawahi hata kuwa na uzoefu nalo wala rejea nalo katika historia ya nchi yetu. Ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na mazingira ya aina hii ambayo tumempoteza rais wa nchi akiwa madarakani. Ni mara ya kwanza pia kwa aliyekuwa makamu wa rais kuapa kuwa rais katika mazingira ya aina hii. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia. Nitumie fursa hii kuwahakikishia kuwa tunaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na kuahidi kuendelea kuwashika mkono na kuwafariji. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Si jambo jepesi wala si jambo la rahisi. Natoa pia salamu zangu za rambirambi kwa wananchi wote wa Tanzania kwa pigo hili kubwa. Ni msiba mzito na ambao hatukutarajia. Sote tunafahamu namna hayati Rais Magufuli alivyoipenda nchi hii na alivyojitoa kuwatumikia watu wake. Sote tulishuhudia kiu, dhamira na nia yake njema na ya dhati ya kutaka kuibadili nchi yetu na kuipatia mafanikio makubwa. Sote ni mashahidi wa namna ambavyo ameweza kuibadili taswira ya nchi kwa vitendo na kwa utendaji wake imara usiotikisika wala kuyumbishwa, huku muda wote akimtanguliza Mungu mbele. Sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyotafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepolea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Na kwa sisi Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, niwaombe Watanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia, ambayo imebainisha vizuri hatua za kufuata pale inapotokea tukio kama hili la kumpoteza rais akiwa madarakani. Isitoshe, nchi yetu inayo hazina nzuri ya uongozi na misingi imara ya utaifa, udugu, umoja na ustahimilivu na nidhamu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama iliyojengwa na viongozi waliotutangulia kwa kuanzia na waasisi wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Pamoja nao ni marais waliostaafu na waliofuatia wakifuatiwa na mpendwa wetu hayati Rais Magufuli. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu muhimu ya Bunge na Mahakama kwa mshikamano walioonyesha katika kipindi hiki. Nimshukuru Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mihimili yake yote kwa kuwa nami bega kwa bega katika kipindi hiki kigumu. Aidha, nawashukuru pia wenzangu katika serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa ushiriki wao katika kusimamia kipindi hiki cha mpito. Niwashukuru pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo chini ya katiba yetu kwa kuhakikisha nchi yetu inaenda kuwa ya amani na utulivu. Niwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu katika kipindi hiki kigumu. Kipekee nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ukomavu wake na uongozi wake madhubuti ambao ndio msingi wa kuwezesha mabadiliko haya ya uongozi kwa amani na utulivu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa vyama vya upinzani kwa salamu zao za kunitia nguvu, faraja na mshikamano walizokuwa wakinifikishia mara tu baada ya kutangaza taarifa za msiba huu mkubwa. Katika muktadha huo huo, niwashukuru viongozi wenzangu kutoka nchi jirani na nchi rafiki duniani kote waliotufikishia salamu za rambirambi kutokana na msiba huu mzito. Vile vile nivishukuru vyombo vyetu vyote vya habari ambao wamekuwa wakirusha matokeo yote mubashara, bila kuwasahau wasanii wetu ambao wametunga tungo na nyimbo mbalimbali za faraja. Na mwisho, japo si kwa umuhimu, nishukuru familia yangu, hususan mume wangu, watoto wangu wapendwa, ndugu, jamaa, marafiki, pamoja na ofisi ya makamu wa rais kwa kunitia nguvu na kunifariji katika nyakati hizi ngumu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sikuhitimisha, naomba niwaase ndugu zangu wa Tanzania kusimama pamoja na kushikamana katika kipindi hiki.
Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani. Kama nilivyotangulia kusema awali, leo ni siku ya kusema, si siku ya kusema sana. Ni wakati wa kuomboleza na kutafakari yale yote mema aliyotufanyia mpendwa wetu, kipenzi chetu na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Zaidi, tuungane sote kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake mahala pema peponi. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba hiyo, ratiba yetu hapa ukumbini itakuwa imekamilika, na kwa heshima na taadhima sasa naomba kumruhusu Mheshimiwa Rais aendelee na ratiba inayofuata. Na kwa taarifa tu ni kwamba Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kuongoza baraza la mawaziri. Naomba sasa tusimame wakati Mheshimiwa Rais anaondoka.
Na mtazamaji wa TBC1, zoezi ya hotuba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemaliza kutoa hotuba akitoa ratiba ya mazishi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini akitoa hotuba ya awali kuwashukuru wa Tanzania pamoja na mataifa mengine ambao wametoa salamu za pole kwa taifa la Tanzania, na akisema kuwa Watanzania wanapaswa kuwa watulivu. Taifa lina hazina ya viongozi na uongozi ulioandaliwa mahiri tangu kuasisiwa kwa taifa lenyewe, na ameondoa wasiwasi kabisa kwamba mambo yako vizuri na taifa litavuka katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia ametumia fursa hiyo kusema kuwa vyombo vya ulinzi na usalama viko vitulivu na katika nafasi yake, na kwamba taifa litavuka hapo. Ametoa taarifa pia ya namna ambavyo ratiba ya hatua kwa hatua ya mazishi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Godfrey Mbuya, ratiba yenyewe sasa imeonyesha taswira ya siku. Unaweza ukatupitisha namna ambavyo ratiba yenyewe ilivyo ya kutoa heshima za mwisho, lakini pia namna ambavyo maombolezo yenyewe yatakwenda kuelekea siku ya mazishi. Lakini kabla ya kuendelea huko, Rais Samia Suluhu Hassan ameteuliwa, ameapishwa, na mara baada ya kuapishwa ameshika nafasi yake na kuhutubia. Wengi watakuwa wakimuona tu, anayemfahamu akiwa ofisi ya makamu wa rais mazingira atafahamu yake, anayemfahamu akiwa makamu wa rais atasema yake. Lakini kabla hatujaendelea na lolote, tumfahamu kwa kina Samia Suluhu Hassan ni nani hasa?
Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27, 1960 huko visiwani Zanzibar. Alipata elimu ya msingi katika shule za msingi za Chwaka huko Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja kati ya 1966 na 1972 na kisha akasomea masomo ya sekondari Ng'ambo huko Unguja kuanzia mwaka 1973 hadi 1975 na baadaye katika shule ya sekondari Lumumba iliyopo mjini Unguja mnamo mwaka 1976.
Baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari mnamo 1977, Mama Samia Suluhu Hassan aliajiriwa kuwa karani katika Wizara ya Mipango na Maendeleo na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Aliendelea na safari yake ya kujiendeleza kielimu kwa kusoma kozi mbalimbali, ambapo mwaka 1986 alihitimu kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Maendeleo, Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa sasa, na kutunukiwa stashahada ya juu katika uongozi na utawala wa umma. Baada ya kuhitimu, aliajiriwa kwenye mradi uliofadhiliwa na shirika la mpango wa chakula duniani, World Food Program. Kati ya mwaka 1992 na 1994, Mama Samia Suluhu Hassan alisoma katika Chuo Kikuu cha Manchester huko Uingereza na kuhitimu stashahada ya uzamili katika uchumi. Mnamo mwaka 2015 alipata shahada za uzamili katika maendeleo ya uchumi wa jamii kupitia mpango wa pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Kusini mwa New Hampshire nchini Marekani. Mnamo mwaka 2000 aliamua kujiunga na siasa. Aliteuliwa na chama chake cha CCM kuwa mbunge wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi huko Zanzibar, ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa utalii na biashara. Alichaguliwa tena mnamo 2005 kwenye viti maalum na aliteuliwa tena kuwa waziri katika Wizara ya Kazi, Jinsia na Watoto. Mwaka 2010 aligombea ubunge wa jimbo la Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja na kupata ushindi wa 80%. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alimteua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia muungano. Nyota yake ya kisiasa ilizidi kung'ara ambapo mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba iliyokuwa na jukumu la kuandaa katiba mpya ya nchi. Mnamo Julai 2015, Dr. John Magufuli alimteua Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Baadaye alikuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi baada ya ushindi wa Dr. Magufuli katika uchaguzi huo wa mwaka 2015. Kutokana na utumishi wake mahiri, Dr. John Magufuli alimteua kwa mara nyingine Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka 2020. Mama Samia Suluhu Hassan alifunga ndoa mwaka 1978 na Bwana Hafidh Amir, ambapo wamejaliwa kupata watoto wanne.
Hiyo ndio taswira rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ikipitisha kuanzia alikozaliwa, alikopata elimu, lakini maisha yake kwa ujumla, lakini hatua za kisiasa aliyofikia. Ni miongoni mwa wanasiasa waliohudumu pande zote mbili. Alianza kufanya kazi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na baadaye akaingia katika siasa, akajitambulisha katika siasa, lakini pia amefikia hatua ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kafanya kazi katika makundi tofauti. Alifanya pia Zanzibar kule wakati fulani akisimamia muungano wa asasi za kiraia. Kwa hiyo ni mama ambaye anafahamu jiografia, wajihi na jamii ya Tanzania kwa kiasi cha kutosha, na katika uongozi amekuwa makini sana, na naweza kusema ni askari namba 2 ambaye alikuwa akipokea maelekezo na kutekeleza na kumfahamu vizuri Dr. John Pombe Magufuli na maono yake. Basi tujikumbushe tu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akimzungumzia Samia Suluhu Hassan ni nani.
Imani na Samia, Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, Oye!
Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio kweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume, wanatushinda kwa mambo mengi.
Na tuna imani na Mama Samia. Samia kweli kweli.
Naam, hivyo ndivyo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyomwamini na kumzungumzia. Hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaendesha kikao cha baraza la mawaziri kinaendelea hivi sasa, ambapo ni kikao chake cha kwanza tangu kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni kuweka muktadha sawa, lakini hasa kwa namna gani taifa litakuwa na mwelekeo mara baada ya yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini namna ambavyo taifa litavuka kwa mustakabali thabiti zaidi katika kipindi hiki cha majonzi, ambapo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alifariki dunia na taifa liko katika majonzi, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kwamba sasa maombolezo ni siku 21. Hotuba yake aliyoeleza, amezungumzia maombolezo ni siku 21, na hapo yuko kwenye kikao cha baraza la mawaziri, na kisha baada ya hapo tutawapa ratiba nyingine zinavyoendelea, lakini mchakato mzima wa maombolezo na namna ambavyo mwili wa aliyekuwa rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli utaagwa wapi na ratiba yenyewe. Mbuya, bila shaka ulinukuu mambo muhimu ambayo yatatupitisha kwenye ratiba yenyewe na namna ambavyo mpaka siku ya mazishi kule Chato Geita, nyumbani kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Ni kwamba ratiba inaonyesha kwamba tarehe 20 hapo kesho, mwezi wa 3 2021, mwili utatolewa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo hapa jijini Dar es Salaam na kupelekwa katika kanisa la Mtakatifu Peter, na utakumbuka hapa ni ambapo rais mara kwa mara alikuwa anapenda kwenda kusali, na pale itafanyika ibada katika kanisa hili la Mtakatifu Peter hapa Oysterbay jijini Dar es Salaam. Tarehe 21 mwili utaagwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Tarehe 22 ni siku ambayo wananchi katika
Na hiyo tarehe 21 katika uwanja wa Uhuru itakuwa ni tukio ambao viongozi wa kitaifa pamoja na viongozi mbalimbali walioalikwa watakaoshiriki, itakuwa ni fursa kwao kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Tarehe 22.
Tarehe 22 ndio wananchi wa Dodoma watapata nafasi ya kuaga kuanzia saa 3 asubuhi, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba siku hii itakuwa ni siku ya mapumziko tarehe 22. Tarehe 23 tukio litafanyika katika jiji la Mwanza. Wananchi wa Mwanza watapata nao nafasi ya kuweza kuaga, na tarehe 24 wananchi wa Chato pamoja na familia ya Dr. John Magufuli watapata nafasi ya kuweza kuaga, na tarehe 25 itafanyika misa takatifu katika parokia Chato, na baada ya hapo itafanyika maziko katika wilaya ya Chato ambapo amezaliwa hayati Dr. John Magufuli. Ndipo ratiba inavyoonyesha kama ambavyo ameweza kuitangaza
Naam.
Naam, tarehe 20 tutatoka katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo na kwenda kanisani, na siku hiyo hiyo tarehe 20 viongozi wakubwa ndio watapata fursa ya kutoa heshima za mwisho.
Rais Samia Suluhu Hassan. Naam. Ndio.
Tarehe 21 pia Dar es Salaam kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Na mtazamaji, sasa tuelekee katika studio zetu za kule Dodoma na tutapata ya Dodoma na waandishi wetu wako katika maeneo tofauti, na kisha tutakupa fursa. Bila shaka waliokuwa njiani katika maeneo mengine wanaweza kupata fursa pia ya pengine kuona tu kwa mbali na kutoa salamu zao, lakini ile kushuhudia tu kwamba sasa jemedari aliuanzisha mwendo vizuri, kwamba safari yake ya mwisho imefikia hapo. Nasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na hiyo ndio jambo ambalo kila mmoja anapaswa kulielewa, anapaswa kujiandaa nalo na kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuishi duniani, ili siku itakapofika uweze kuacha historia nyuma ya utendaji, lakini yale ambayo umeyafanya na kuacha historia kubwa kwa wananchi kwa ujumla.
Naam.
Mbuya, umemsikia hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan, namna aliyosema mustakabali, mwelekeo wa nchi, na amesema tofauti na viapo vingine, wakati mwingine alikuwa akiapa kwa bashasha, muktadha ulikuwa tofauti, lakini safari hii anaapa, anasema mwenyewe kwamba ninakula kiapo nikiwa na kidonda kikubwa kwenye moyo wangu kutokana na hili, amelemewa.
Ni kweli. Na akiwa amelemewa mabegani anasema ndio.
Na Mbuya, kabla haujazungumza na sasa niapeleke matangazo haya Dodoma. Naona tayari mwenzangu Chunga Runza katika studio zetu za Dodoma. Chunga, nikupe kijiti hapo Dodoma, makao makuu ya nchi, na ikiwa ni moja kati ya matunda makubwa ya jemedari Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutimiza adhima ya mwasisi wa nchi mwanzoni mwa miaka 70 aliazimia kwamba makao makuu ya nchi yatakuwa Dodoma. Kwako Chunga Runza, studio zetu za Dodoma, ukitupokea kijiti hapo.
Na asante Amini Anton Mgeni na Joseph Godfrey Mbuya. Sisi hapa Dodoma tuko na wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Nipo na Jawadu Mohamed, alikadhalika nipo na Dr. Ombeni Msuya, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uongozi. Dakika chache zilizopita Samia Suluhu Hassan ameandika historia kama iliyoandikwa na Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia, alikadhalika Bi Joyce Banda pale nchini Malawi. Jawadu Mohamed, wapi anatakiwa hasa kuanzia Samia Suluhu Hassan mara baada ya kukabidhiwa kijiti cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hakika mimi nadhani kwamba msingi tayari ulishajengwa na yeye mwenyewe umemsikia katika hotuba yake akiwa anajaribu kuonyesha kwamba tayari pale ambapo mtangulizi wake ameishia ndiko anakoanzia. Serikali ipo, mawaziri wapo, taasisi zipo. Kwa hiyo pale ambapo mheshimiwa hayati Magufuli aliishia ndiko ataka kuanzia. Lakini jambo kubwa ambalo nimefurahi na nimelisikia akilizungumza Mheshimiwa Rais ni kuwapa imani wa Tanzania. Amesema neno moja kubwa kwamba hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitaenda kama kilivyokuwa kinakwenda. Lakini akawataka Watanzania kwamba wasitizame mbeleni kwa mashaka. Hii hofu ambayo ilikuwa tayari watu wananong'ona nong'ona, amejaribu kujenga ujasiri kwa Watanzania, na hili lina maana kubwa moja kwamba huyo anakwenda kufanya kitu ambacho anakifahamu. Amekuwa mwanafunzi mzuri wa mtangulizi wake, kwa hiyo tuna imani na tuna hakika kwamba anaweza kufanya vizuri na atafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona kama mwendo ule ule wa mtangulizi ndio unaoendelea, na bila shaka tunaweza tukashuhudia pengine akifanya vizuri zaidi, kwa sababu amejifunza mengi, lakini pia naye anayo ya kwake. Sasa ukijumlisha uzoefu huu na ya kwake pia, tutaendelea kukimbia kama ambavyo tulikuwa tunakimbia kama nchi.
Dr. Ombeni, kazi kubwa alionayo mbele kwa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama rais ni ipi?
Naam. Kwanza mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuapishwa, lakini pia niseme kabisa kwamba kazi kubwa iliyoko ni kuendelea kusimamia yale ambayo yeye alikuwa ni sehemu ya serikali na ambayo tayari tumeona mengi ameweza kuyasimamia na kuyafanya. Kwanza, taifa hili tulishajengewa kuwa na ujasiri, kuamini katika uwezo wetu sisi kama Watanzania, lakini matumizi sahihi ya rasilimali ambazo tulizokuwa nazo, lakini pia na mambo ya uadilifu pamoja na uzalendo. Kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameapishwa leo, jukumu lake litakuwa ni kuendelea kutukumbusha, kwa sababu yeye alikuwa ni sehemu. Bahati nzuri Mheshimiwa Samia sio kwamba anakuja kutoka mahala pengine kama ni mtu mgeni kwenye mfumo wa serikali ambao tulikuwa nayo. Tumefahamu kwamba alikuwa ni kiongozi muda mrefu mwenye maono, lakini pia ni bahati kwamba kwa sasa, kwa wale wasiofahamu, Mheshimiwa Rais tuliye naye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Yeye alipata kabisa kwenda darasani na kusoma katika chuo chetu kile cha Mzumbe mwaka 1986 kama tulivyoambiwa. Lakini pia ni mchumi ambaye alipata stashahada ya uzamili ambao alisoma kutoka katika nchi, alisoma kutoka kule Uingereza, lakini bado ana masters ya uzamili katika, ana uzamili, shahada ya uzamili katika masuala ya uchumi. Kwa unamuona kwamba ni mtu ambaye amebobea, na ndio maana mara kadhaa tukiangalia katika hotuba zake na anatuzungumza, anazungumza masuala yanayolenga uchumi na kusimamia uchumi, na hata siku ya leo ameendelea kutukumbusha kama taifa. Kwa imani yangu ni kwamba waheshimiwa mawaziri ambao wapo, lakini na viongozi wengine waendelee kumuunga mkono, wafanye wajibu wao, waendelee kusaidia katika ile miradi iliyokuwepo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais, alisimamia, anafahamu. Hakuna mradi ambao unafanyika kwenye taifa ile ambao rais sasa haufahamu, ambao hakushiriki, ambao hakuwa katika kutengeneza mawazo. Kwa namuona kiongozi ambaye amepita katika sehemu nyingi, utafahamu katika amefanya kazi kuanzia level ya chini kabisa kule kwenye wizara zamani ile mwaka wa 70, lakini ameendelea katika sehemu mbalimbali, amekuwa kiongozi kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ninamuona kama rais ambaye atatekeleza maono yaliyoanzishwa, lakini ya kwake aliyokuwa nayo. Na kwa kweli itakuwa ni wakati ambao taifa hili litapata viongozi ambao wanaweza kutuunganisha zaidi.
Jawadu, kuna miradi mikubwa sana ambayo tulitaraji endapo ingekamilika basi taswira ya nchi ingebadilika kabisa. SGR, reli yetu ya umeme, hali kadhalika bwawa la umeme lile la Nyerere.
Bila shaka, bila shaka Nyerere.
Mheshimiwa Samia tayari ameshakabidhiwa kijiti. Unadhani sasa anatakiwa kufanya nini ili miradi izidi kwenda haraka zaidi na ili ijenge taswira kwamba sasa tumemwenzi rais wetu ambaye tunaye kwa sasa?
Kwanza mimi nachokiona kwamba ile miradi imejengeka kitaasisi, ni miradi ambayo tayari mikataba ilishasainiwa, tayari mpango kazi wa kutekeleza miradi ile tayari umeshakamilika, vyanzo vya fedha vya kuikamilisha ile miradi tayari vilishatathminiwa na vimeshaonekana. Kwa hiyo hapa kinachofanyika kwa Mheshimiwa Rais naona itakuwa ni kuendelea kusimamia, ni kuendelea kuweka nguvu pale ambako tulikuwa tunapata fedha, tuendelee kupata fedha kwa maana ya watu kuendelea kulipa kodi vizuri, kwa sababu fedha nyingi tunatoa ndani, lakini pia kuendelea kusimamia uweledi wa miradi yenyewe kwamba ikatekelezwa katika kiwango ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Na mwisho kabisa ni kuendelea kuwatia moyo wa Tanzania ambao ndio msingi wa pato letu la taifa, kwamba tumefika wakati tunategemea zaidi kwamba wananchi wa Tanzania ndio wawe wanaobeba uchumi wa nchi, kwamba tuamue kutokana na kile ambacho tunakusanya, tuamue kutokana na kile tunachokilima, tuamue kutokana na kile ambacho kinatokana na sisi. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo atakuwa nayo itakuwa ni hiyo, kuendelea kuitengeneza imani ya watu, kuendelea kuwahusia watu, kuendelea kuwajenga watu, kuendelea kuwasimamia watu, lakini kuendelea kuwaelekeza wananchi ni kipi cha kufanya ili tuweze kwenda, kwa sababu hii ni vita ya kitaifa, haya ni mapambano ya kitaifa. Kwa hiyo yeye anatutangulia mbele, sisi tuko nyuma. Kwa hakika yeye ataendelea kutuonesha njia, na sisi kama wananchi sasa ndio wakati wenyewe huu wa kuendelea kutoa mawazo yetu, kuendelea kuweka nguvu zetu na kuchangia katika maendeleo ya taifa, kwa sababu taifa letu bado lina safari ndefu, mwendo ni mrefu sana, bado tunataka kuwa na maendeleo makubwa. Sasa kufanikiwa na kutofanikiwa kwa maendeleo hakutotokana tu na usimamizi wa Mheshimiwa Rais, lakini hiari yetu na utashi wetu katika kuyachangia na kuyasababisha maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo kama Watanzania, lakini itakuwa inamkabili Mheshimiwa Rais katika kipindi chake ambacho Mungu atamsaidia kuwa anasimamia kama mkuu wa nchi.
Dr. Ombeni, katika miradi hii mikubwa kuna mitihani yake. Wakandarasi wanatakiwa kumaliza baada ya miaka mitatu unakuta anasuasua, lakini kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye tunaye kwa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mkali, akikwambia nakufukuza unajua unafukuzwa kweli. Kwa Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, nini anatakiwa kukifanya?
Niendelee tu kusema kwamba kwanza ni usimamizi madhubuti ambao Mheshimiwa Rais aliuonesha pia akiwa makamu wa rais. Amesimamia miradi mbalimbali, lakini hata leo kwenye hotuba yake ametuambia kabisa kwamba amejifunza mambo mengi na kwa kweli ameweza kusimamia mambo mengi kutokana na yale ambayo alijifunza kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameondoka kwa hayati Mheshimiwa Magufuli. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi ambalo mimi naliona hapo ni kwamba kama tulivyokuwa kusema ni kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais sasa maanake utaendelea kushirikisha wengine, lakini pia utaendelea kuangalia taratibu zilizokuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa na wakati mzuri sasa wa Kufuata zile taratibu ambazo zipo ambazo amekuwa pia akizisimamia. Kwa mimi namuona kwamba mkandarasi kuchelewa, mkandarasi kutokufanya wajibu wake na nini, hilo haliwezi kumpa tabu Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa akisimamia na amekuwa kwenye serikali hiyo. Mimi kitu kikubwa ambacho nataka nikiseme ni kwamba ni kuwaomba viongozi wote kutoa sasa ushirikiano, kwa sababu jambo hili la kusukuma maendeleo mbele halibaki kwa kiongozi mmoja. Ni ukweli kwamba Mheshimiwa Rais sasa atabakia kwamba yeye ndiye dira, ndiye anayetuongoza, ndiye yuko pale mbele, lakini na sisi wengine tuchape kazi, kwa sababu falsafa ile ya hapa kazi tu ninaamini bado inaendelea. Ni kwamba mapato yetu na kile tulicho nacho, rasilimali tulizo nacho kwa kasi ile ile, na hata tusaidie kwenye mfumo ule pale wa kuhakikisha kwamba tunaletea sisi wenyewe maendeleo. Na nitashangaa sana kama itatokea baadhi ya kama ni makandarasi au mtu mwingine yote akasema sasa siendelei kufanya kazi au nakwama au nashindwa kufanya nini kwa sababu yoyote ile pale. Hapana, ni wakati sasa wa kuungana pamoja, lakini kuonesha kama taifa kwamba tulimuelewa hayati Magufuli na sasa kuamini kwamba sasa tuko mahali ambako tunaweza tukafanya zaidi, kwa sababu Tanzania kitu kikubwa ambacho tumeachiwa ni ile kujiamini, ule umoja wetu ambao tumefundishwa, ambao tumekumbushwa. Sasa naona kwamba hakuna ambao linaweza kukwama katika kipindi hiki. Viongozi wachape kazi, na hata wale ambao wanawezekana walikuwa na maslahi binafsi hivi hawasipate nafasi tena, kwa sababu tumeshaingia kwenye mfumo wa kuona rasilimali za taifa kuwa ni mali zetu sisi wote. Lakini tumeingia kwenye mfumo wa kuona kwamba kila kinachofanywa ni kwa ajili yetu. Barabara zimejengwa, sisi wote tunapita, lakini hospitali, vituo vya afya na huduma mbalimbali za afya zipo kwa ajili yetu sisi wote. Kwa tuendelee kusukuma mfumo wa maslahi mapana kwa Watanzania wote, lakini kuunga mkono viongozi wetu, lakini kuwatia moyo na kuonesha kwamba tunaweza kusimamia masuala yetu sisi wenyewe kama taifa bila kusubiri ama kufosiwa na mtu mwingine yeyote.
Jawadu, katika hilo ambalo amezungumzia Dr. Ombeni, tutegemee kwamba wasaidizi wake alioacha kwamba wataonyesha kwamba wamemuelewa na kusonga mbele zaidi, au tutegemee kwamba waanze sasa kurudi nyuma?
Mimi sidhani kama watu watarudi nyuma, japo tutegemee kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika utawala wa mheshimiwa aliyeondoka tunaweza tukashuhudia uwezekano wa kubadilisha baadhi ya wasaidizi uko mkubwa, uwezekano wa kumuondoa mtendaji sehemu fulani ukamweka mwingine hauwezi kuondoshwa, uwezekano wake ni jambo la kawaida katika kuendesha serikali, lakini uwezekano wa baadhi ya watu pengine kuhisi kwamba wamekuwa huru nalo lipo.
Ni jambo la kawaida hili.
Kwa hiyo ni mambo ya kweli lazima tuyaseme. Kwa hiyo mimi nachokiona na cha muhimu wakati Mheshimiwa Rais anaanza ukurasa wake huu lazima pia na ni muhimu sana kuendelea kuamini katika tafiti. Ukiangalia mtangulizi wake, jambo moja ambalo alikuwa anafanya na niliona ni la muhimu sana, alikuwa anatafiti sana. Anakwenda mahala kwenye mradi fulani, si tu anategemea zile taarifa za kule anakokwenda, lakini tayari ameshakuwa na taarifa za eneo husika. Kwa hiyo msingi huu wa kuwa na tafiti za ndani za mambo fulani, unakwenda kwenye kitu tayari unajua undani wake, ndio sababu kubwa ya ufanisi mkubwa uliokuwa unaonekana, ndio sababu kubwa sana ya uwezo mkubwa ambao tulikuwa tunaona unaibuliwa, ndio sababu kubwa sana ya watu kuwajibishwa, kwa sababu huwezi kuwajibisha mtu kama hujui kinachoendelea, huwezi kuwajibisha mtu kama unasikiliza tu kile anachokueleza yeye. Kwa hiyo kuna umuhimu ambao naona utaendelea kuwepo wa kuendelea kuwa na vyanzo vingi vya kutafiti mambo na kuyachimba mambo kwa kina kabla ya kufanyia maamuzi. Kwa hiyo sidhani na sioni kama kuna dalili ya watu kurudi nyuma, ila naona kwamba watu wataendelea kufanya kazi, watu wataendelea kujituma, watu wataendelea kujitoa, lakini pia nidhamu hii ambayo kusema kweli ndio msingi uliokuwa wa nyuma, kuendelea kuimarisha nidhamu katika utumishi wa umma, nidhamu ya kuwajibikia watu, nidhamu ya matumizi bora ya rasilimali, nidhamu ya kutokuwa na wizi katika rasilimali za umma. Hiyo ndio silaha pekee na kubwa ambayo inaweza ikatuletea tija, ikiwa tunavuna lakini tunakitumia chote katika mianya ambayo na njia ambazo ni haramu, bila shaka kile tunachokivuna hakiwezi kutuletea tija. Kwa hiyo kama tutaendelea kukitumia kile tunachokivuna kwa nidhamu ya hali ya juu, na yule anayekwenda tofauti na makubaliano yetu kama taifa, kama serikali inavyoelekeza, anawajibishwa pasipo kumuonea haya, pasipo kuangalia anatokana na nani, historia yake, aliwahi kufanya nini. Tutakuwa na taifa bora, kwa sababu ufanisi wa kitaifa, ufanisi wa jamii yoyote uko katika mhimili wa nidhamu. Taifa likikosa nidhamu, utumishi ukikosa nidhamu, jeshi likikosa nidhamu, chochote kikikosa nidhamu, taifa linaharibika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watumishi na viongozi wataendelea kuwa katika mstari mkubwa licha ya kuwa kuna mabadiliko kidogo ambayo yamejitokeza haya.
Dr. Ombeni, wewe ni mchambuzi wa masuala ya uongozi. Hivi ni ipi sifa ya kiongozi bora?
Nashukuru. Sifa ya kiongozi bora si moja, ziko nyingi na tutazitaja kadhaa. Ya kwanza ni kuwa na maono. Lazima Maono ya nini anachotaka kufanya, na katika maono hayo wenzake wafahamu na wafahamu ni kitu gani ambacho kwa wakati fulani tunafanya na kitu gani ambacho tunataka. Hilo la kwanza. Jambo la pili ambalo la muhimu sana ni lazima kiongozi yoyote aweze kujiamini. Kule kujiamini, ujasiri unakusaidia wewe kuyatekeleza yale ambayo ulikuwa nayo. Yale maono hayawezi kufikiwa bila kuwa na ujasiri. Maanake tukisema tunatenda. Na hili tumeliona taifa letu katika hii awamu ya 5 yaliyokuwa yanatendeka, ambao Mheshimiwa Rais ambaye ameapishwa leo alikuwa ni sehemu ya yale ambao wanayaelekeza, wanayasimamia. Lakini jambo la tatu ambalo la muhimu sana ni lazima kiongozi aweze kusikiliza, uwezo wa kusikiliza, kuwasikiliza wengine, kupata taarifa zingine, lakini kuwa na uwezo pia wa kuweza kujifunza. Kiongozi mara zote anakuwa mwanafunzi wa kujifunza, kujifunza kutoka kwenye mazingira yanayomzunguka, lakini kujifunza kutoka kwa wengine ambacho wameweza kufanya.